Aha, je, umekuwa unaota kila chakula usiku?
Tulipofika kule mzimuni, ule mchele ulipikwa kule, tukala pale.
Au umewahi kwenda kwa mganga na kupewa chakula ukajipata umekula?
Mimi nishawahi kwenda kwa ganga, nishawahi kuchinja kuku na mdomo. Ile kuku namkata shingo na mdomo na meza ile damu, nikimaliza nachukua vile vyakula ndani ninakula, nikuchanganywa na dawa nyeusi.
Au umewahi kupewa chakula kimaagano ukala?
Kalazwa kwa kaburi siku 7.
Wewe ndio ulikunywa zile damu mbichi,
Nilikuwa na mdomo.
ukanyonya ile damu yake.
Mpaka nikamaliza ndo akanitupa.
Na katika hiyo umejipata ukiwa katika hali usiyoielewa. Basi Jumapili hii mtu wa Mungu Bishop Alphonce Baraka Glory Deliverance Ministry atakuwa akivunja maagano ya vyakula vya kichawi. Hii ni yako, usikubali kupita. Hatimaye ushuhuda wako unakungoja. Njoo upokee majibu yako.
Jumapili utakuwa na ibada ya chakula cha kichawi au kiganga. Wakati unapolala unaota kuna mtu anakulisha chakula. Nitakuwa nashughulikia hizo maroho ambazo zinaregesha watu nyuma. Ukilishwa chakula umeunganishwa na miungu, huwa umeunganishwa na maagano. Naomba sana Jumapili, beba maji.
Aha, je, umekuwa unaota kila chakula usiku?
Tulipofika kule mzimuni, ule mchele ulipikwa kule, tukala pale.
Au umewahi kwenda kwa mganga na kupewa chakula ukajipata umekula?
Mimi nishawahi kwenda kwa ganga, nishawahi kuchinja kuku na mdomo. Ile kuku namkata shingo na mdomo na meza ile damu, nikimaliza nachukua vile vyakula ndani ninakula, nikuchanganywa na dawa nyeusi.
Au umewahi kupewa chakula kimaagano ukala?
Kalazwa kwa kaburi siku 7.
Wewe ndio ulikunywa zile damu mbichi,
Nilikuwa na mdomo.
ukanyonya ile damu yake.
Mpaka nikamaliza ndo akanitupa.
Na katika hiyo umejipata ukiwa katika hali usiyoielewa. Basi Jumapili hii mtu wa Mungu Bishop Alphonce Baraka Glory Deliverance Ministry atakuwa akivunja maagano ya vyakula vya kichawi. Hii ni yako, usikubali kupita. Hatimaye ushuhuda wako unakungoja. Njoo upokee majibu yako.
Jumapili utakuwa na ibada ya chakula cha kichawi au kiganga. Wakati unapolala unaota kuna mtu anakulisha chakula. Nitakuwa nashughulikia hizo maroho ambazo zinaregesha watu nyuma. Ukilishwa chakula umeunganishwa na miungu, huwa umeunganishwa na maagano. Naomba sana Jumapili, beba maji.
Ufanyiwe maombi, njoo ufanyiwe maombezi.